Hiyo ufalme kwa jina la Yesu Kristo. Wale wanaotumia nyota baba za watu wengine ili wainuke na watawale, tunaangusha hiyo ufalme kwa jina la Yesu Kristo. Wale walio kwa haya madhabahu wamevalizwa maske, wamebadilishwa maisha yao, sura zao zimebadilishwa, yaani kuliko waonekane watu wabarikiwa, wanaonekana wa kuchukiwa. Tunabadilisha historia zao kwa jina la Yesu Kristo. Jehova, tunatangaza usiku wa leo kila maroho, the spirit of opposition, the spirit of separation, every evil spirit, every demonic power, we render your power, we destroy your plan, we break your covenant, we return every arrow of enemy back to the sender in the name of Jesus. Oh, every spirit of disease and illness, we bind that evil spirit, we bind that arrow, we command every spirit of disease, every demonic disease, we command every demonic disease out from our body in the name of Jesus, out from our blood, out from our body in the name of Jesus, out in the name of Jesus. We command every job evil covering, my God, we remove evil covering, every evil darkness covering, we remove it in the name of Jesus. In our houses, in our village, in this village, in this county, in our gate of blessing, in our gate of blessing, in our gate of success, in our churches, in our call, in our ministry, in the name of Jesus. Every word that spoken against our destiny, we destroy that word. Yanda bakayanda, rakata kozia, radakayanda. Wale wametangaza vita kinyume na watu wa Mungu, tuna destroy those battles, tunasambaratisha hizo vita. Kila vita tumetangaziwa kutoka kwa jamii zetu, kila vita tumetangaziwa kutoka kwa makanisa, kila vita imetangazwa kutoka kwa jamii yetu, kutoka kwa damu ya ukoo, kutoka kwa moji, kutoka kwa kaunti zetu, kutoka Baba kwa marafiki, tunasambaratisha hizo vita kwa jina la Yesu Kristo. Kila maroho yanaongojea watu watoke kwa mlima ianze kuwashambulia, we render them power. Yanda katakozia, tunaikoseza nguvu, tunaikoseza uwezo, tunaitawanisha kila vita inaongojea watu wa Mungu wanapotoka kwa mlima, wanapotoka kwa geti ya mlima ili washambulie, tunashambulia hiyo vita. Yekatakatakata radakatakozia radakabababa radakabababa. Anza kukamata maroho ya revenge, maroho ya kulipiza kizazi. Fanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo. Sikia, walifanya mapatano. Kuna vita tunapitiaga, tunadhania ni Mungu anataka, lakini Mungu anataka tuinue kiwango ili tuweze kupigana na ile vita na ili Mungu ajitukuze. Wayahudi wakafanya mapatano, hawakuanza vita hivi hivi, hapana. Walikaa chini wakafanya mapatano. After kufanya mapatano, Biblia inasema wakajifunga kwa kiapo, hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Yaani waliona ile injili Paulo amekuja nayo, yeye ni mtume, yeye ndiye anashambulia ule mji, anashambulia nguvu za giza. Wakafanya mapatano, mpaka tumalize hii ndoa ndio tutaanza kukula. Walijitenga. Wakati umejitenga, wacha kulala, wacha kusema kwa sababu Mungu anaelewa, nimefunga lazima atanijibu. Sio lazima, si maroho. Walifanya mapatano, wakasema mpaka tumuue Paulo ndio tuanze kukula. Wapendwa, lazima na sisi usiku wa leo tufanye mapatano na Mungu wetu, tuseme Fanya lazima hiyo mapatano ndiyo itasambaratika, lazima nitainuka kwa jina la Yesu.
Wimbo ulio bora, mlango ni wa pili 15. Tukamatieni bweha, wale bweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu ya chanuka.
Wakati mizabibu, wakati unaenda kuingia kwa baraka, wakati mizabibu inachanuka, sikia bweha, wakati mizabibu bweha zinajuanga, ni maroho ya bweha inajuanga wakati mizabibu inachanuka, inaenda polepole. Wewe umegojea utakula matunda, kumbe uliota kwa ndoto unaingia kwa baraka zako. Kabla uingie, wakati mizabibu imechanuka, ingie kwa baraka. Bweha anakuja anashambulia ile matunda, anashambulia ile matunda. Bible inasema tukamatieni usiku wa leo, tutakamata kila maroho yanayoharibu afya zetu. Tukamatieni hizo bweha wanaoharibu mizabibu, kila baraka zinazoharibiwa na kila baraka zako zinazoharibiwa, Jehova, tunatangaza hizo bweha zinazoharibu, lazima tutawanyisha falme wote wa bweha, lazima zikae chini ya nyao zetu katika jina la Yesu Kristo. Nikimalizia na Luka 10 mstari wa 19, Biblia inasema nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge, nguvu zote za yule adui. Ni
Angalia hapa ni mzuri uelewe vile Bible inasema nimewapa. Hapa sio Mungu anakujaga ati wewe ndio unafaa upigane vita, mimi ndio ninafaa.
Ninawapa kile Mungu ametupa ni nini? Nimewapa nguvu na mamlaka.
Wewe soma Biblia yako. Hapo utasimame hapa. Alafu anasema ombeni. Ai wewe funga macho, unafunga moja, unampima. Na kweli wewe unaomba kistaili gani? Alafu unatai wakati anaomba wewe ndio umekaa chini, unaanguka hivi. Hata mimba yako ndio anakuamsha, oi kiketi kiketi. Unajua kuna mtu alilala wakati Paulo anahubiri, ilibidi aanguke kutoka kwa ghorofa. Sasa waanze kazi nyingine ya kumwombea afufuke. Usitupee kazi nyingine tukuombee kwa sababu umeanguka na kiketi. Hiyo kazi hapana. Usitupee kazi nyingine, wacha tufanye ile umekuja nayo, at least tuone maisha yako umefunguliwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema nimewapa amri ya kukanyanga. Ni wewe, sio Yesu. Wewe
Hiyo mambo unaona, hiyo magonjwa, nimewapa amri ya kukanyanga. Wewe ndio unafaa ufanye hiyo kazi, hiyo vita unapitiaga wewe, hiyo ni kazi yako, sio kazi ya Mungu.
Ati Mungu, unajua kwa nini ninapitia? Hata nikipitia, hata niuliwe ni sawa, hata akiniua nikiwa kwa hii ndoa, mimi siondoki, nitakufa, bora niingie kwa Mungu. Hapana, hatutaki ukufe uingie kwa Mungu,
tunataka uishi ufanye kazi ya Bwana. Hata Daudi alisema sitakufa, nitaishi. Aliangalia kaona hii mtego wa kifo, siingii mimi, sikufi, I'm not ready to die. Hata wewe hayuko tayari kukufa kwa jina la Yesu. Nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge, nguvu zote za yule adui.
Naomba tusimame. Mimi nilikuwa naandaa apostle aingie. Tusimame tuanze maombi anapoingia kwa.